Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 22 2000. Nilikuwa nimekaa kwa nyumba nikiwatch TV. Ghafla bin vu, punde si punde, kunde si kunde, nyumba yangu haina mlango. Yai, mlango yangu ikabishwa. Venye nilifungua mlango nikapata ni mwizi, nikashtuka. Ayayayayaya, abas. Hapo tena nikiele sauti yenye nilitoa venye nilishtuka, ndio nijaze hii paragraph, nataka nijaze hii paper haraka. Nikashtuka. Hoi! Nikashtuka mara pili na tatu. Woo! Woo! Nikapigwa ngumi na mwizi, pa! Nikaanguka chini nikalia kama kobole. Ndongolo, basi hiyo nitanakali ya sauti. Nikalia kama kobole, ndongolo, lakini sikusikia uchungu. Mwizi ndiye alisikia uchungu kwa mkono. Na hapo ndio mwizi alijua mpiga ngumi ukuta huumiza mkonowe. Nikiandika hiyo methali hapo na make sense kweli? Mwizi ya kupiga ngumi ukuta, si mimi ndio nilipigwa ngumi? Hapana, hii methali lazima niifiche hapa hivi. Kenya nitafanya, nitaiandika. Kisha akiniuliza mbona niliandika hii methali hapa, nitamwambia story ni yangu na kwa story naitwa ukuta. Basi hiyo methali ikiwa hapo niko na 4 marks. Acha niendelee. Venye niliona mwizi anakuja pahali niko, nikaamka, nikaanza kukimbia. Mwizi akanikimbiza, paka mshike panya, paka mshike panya. Nikiendelea kukimbia nikakumbuka methali isemayo polepole ndio mwendo na haraka haraka haina baraka. Nikaanza kutembea polepole. Mwizi akakuja akanishika. Pa! Venye alitoa bunduki anipige risasi, nikaamuka. Ala, kumbe nilikuwa naota ndoto ya ajabu. Hapo nimechatisha na suspense. Acha niandike hapa, not better. Ticha najua unashindwa kama niliuliwa ama sikuuliwa. Wewe ticha fanya aje? Ukitaka kujua kama niliuliwa, insha next time tuletee ndoto ya ajabu nikuandikie part 2. But ticha hata mimi ni student napenda kusoma hapo. Hadi namwandikia part 2 ya insha. Yuko sawa. Hii insha ni to be continued. Sasa nilale, nikoje mimi hapo na collect space. Mbona ujinga nimeandika insha na ni composition. Excuse me, teacher, do you have an extra paper? Yes, thank you.